Lazima tushirikiane bwana. Hii ni nchi yetu moja. Ukipa, eh? Hata iko wengine mimi nilikuwa nanunulia seats wakati mimi nilikuwa huko. Alikuwa na shangaa kwa sababu pesa hakuwa anapeana kwa wakati anatarajiwa. Gachagua ni ndugu yetu. Kila mtu ni ndugu yetu. Eh? Lazima tuungane bwana, tuangalie Wakenya. Angalia Wakenya kwanza. Tushirikiane. Kama umeshaoja uongozi, we vumilia tu, tunyamaze. Eh? Kama mtu mmoja tu usihangaishe watu wengi sana. Eh? Kama unajua kukimbia. Ujua iko wengine hata hajui kukimbia, wakina mama, watoto, lazima uangalie kwanza nyuma. Usifanye maneno ambayo sio mzuri. Eh? Yes. Jina langu naitwa Stephen Kipyegon Bett, Mheshimiwa Bett. Some time back I was contesting the parliamentary seat in the Bomet, Chepalungu constituency. Naishi Makimeny Kiboson. Now, nataka kushukuru kwanza Raila na Ruto. Asante sana kwa ushirikiano yenu. Umeunganisha Wakenya kuwa kitu kimoja. Na tunataka upendo, amani. Eh? Peace, love and unity. Hii ni nchi yetu, lazima tuangalie na tushirikiane. Hatutaki ubaguzi ya rangi. Ya pili, nataka kuzungumza kuhusu mambo ya internet. Iko vijana katika nchi yetu. Kweli hakuna kazi, lakini kuweka mtu kwa internet. Eh? Kama mtoto, kila mtu lazima aangalie mtoto yake. Hatutaki maneno ya mkokoro. Vijana naweka watu kwa internet ambayo haifai hata kuzungumza naye. Tunataka vijana, kama usikii maneno ya baba, eh? Si dunia hata kufunza wewe. Soma, fanya kazi. Eh? Sio tu kwenda kusema tu ati si kuajiriwa kwa kaunti. Iko kazi mingi sana, hata 5000 ni akili tu peke yake hakuna. Eh? Lazima tushirikiane, tuangalie mbele. Eh? Kama iko viongozi ambaye iko mbele, lazima tuheshimiane, alafu naweza peleka mbele nchi yetu. Ya tatu, kuhusu mambo ya Barreto Rambot, iko mgogoro kubwa sana. Na iko mtu alikuwa anaitwa Stephen Waweru, director MT, alikuwa anashirikiana na watu sana. Na hata watu walikuwa wamekubali kupanda Barreto. Baadaye iko sipokuwa hii maneno ya wivu, eh? Watu napeleka maneno ya fitina mpaka afa. Eh? Huyo mtu ni mtu mzuri na tunaomba serikali kwa unyenyekevu. Mimi nilikuwa nafanya hapo. Na niliwekwa maneno ambayo kama hiyo yake. Nilitolewa. Rudisha huyo mtu kama na uache kabisa hapo. Kabisa. Naitwa Stephen Waweru, anaishi hapa Njoro. MT Barreto Rambot. Iko watu anapigania kurudi kabisa. Walikuwa wanasikilizana na watu na hii idara ya Barreto alikuwa amefufuka kabisa. Na tunaomba hata Ruto hata Raila kama anasikia arudishe huyo mtu haraka haraka iwezekanavyo. Eh? Tu 1 year utaona vile Barreto mnafufuka. Ya tatu, ya nne, mimi naomba watu wa Bomet wale walipika nduru kwa pesa ambao watu walisanyana kwa department ya finance. Na wasaje mtu hata kukusanya watu yao kwa department ya finance yote, pata hata mtu anafanya cleanliness. Hao watu wawekwe ndani. 1 billion unaongoza nchi yetu kwa corruption na unafanya kazi, serikali anapea wewe mshahara. Hiyo ni njia gani? Eh? Unaonyesha watu nini? Eh? Tunataka ushirikiano ambao na wasa unganisha watu wote kuwa kitu kimoja. Hao watu na si mtu, si kama na peke yake alichukua pesa. Eh? Iko watu alishinda in ambaye alikuwa kwa in finance department. Si peke yake, iko watu wamesha soma. Hata kama wewe ni kiongozi ama wewe iko in mzee ya in kwako. Kama vijana amesoma, ako na akili ya hali ya juu, si anaenda na pesa. Na sasa mimi naomba watu wa corruption awekwe hao watu ndani. Eh? Na kila mtu aende kujieleza vile alienda.
Warudishe 1.7 million. Hiyo sio kujenga nchi. This is bad manners. Na asante sana kwa wananchi kwa sababu ya maono Mungu alituma kupiga kelele. Ya nne ama sita ni nataka kuomba wale watu wa siasa iko Mount Kenya awache maneno ya siasa. Tunataka amani, tuhubiri amani. Tunataka amani. Hata iko watu wetu ambao iko Mount Kenya wameathirika, si watu wanafanya siasa, ni watu wa Mungu, wanapenda Mungu na wanapenda serikali, si watu wa vita. Hawa watu tunataka, hawa watu iko Mount Kenya, kama anasikia sauti yangu akuja nyumbani Rift Valley tusalimiane. Hakuna bahali mashamba anaenda. Tunataka tusungumuse, alafu narudi. Hii ni nchi yetu na tunataka viongozi wetu kushirikiana pamoja. Ushirikiano ni kitu ya maana sana. Na mimi naomba kila mtu katika hapa nchi yetu kuwa askari, tuchunge nchi yetu. Na tunataka baraka kutoka Mwenyezi Mungu. Asante sana. Mungu akubariki.
Unaona kama wa vijana wetu Gen Z wanakosoa serikali kwa njia ambayo inafaa?
Hapana. Hiyo lazima fanya kazi bwana. Si kila mtu nakuwa kiongozi. Ama si kuwa mwalimu. Hata mimi iko na degree. Certificate, diploma, degree, lakini sina kazi. Si nilikwambia mimi nilikuwa nafanya baretra. Niliambia kwa nini unauza vitu serikali ameshafanya research. Kuuzia Rwanda, Uganda, Tanzania na Congo. Niliambia hakuna bali unafika. Sasa niliweka kotini, hata hiyo kesi iko kotini sasa. Unawezaje kufuta mtu amekaa 4 years? Na si kuwa na mimi nilikuwa na si contract. Na hakuna karatasi aliniandikia kwamba after 3 months you renew. Sasa ndio mimi nilikuwa najitetea kwa sababu mimi nilikuwa naona ni faida kubwa wa Kenya kupanda Baretra. Hata iko wengine mimi nilikuwa nanunulia seats wakati mimi nilikuwa huko. Walikuwa na shangaa kwa sababu pesa hakuwa anapeana kwa wakati anatarajiwa. Wakati nilipopeana, mimi naishi hapa Mau. Sisi ni Wandorobo ya Mau. Nilipopeana hizo seat walikuwa napanda baada ya kupata hiyo Bareto imekuwa, mimi nilikuwa namwambia usia hii inaitwa Kendegra kwa sababu nakuja kuhangaishwa hapa. Na kitu tunataka ni amani. Tushirikiane bwana. Hii ni nchi yetu moja. Ukibahatika kupata kazi, hiyo ni mzuri. Na mimi naomba serikali kwa kila kaunti usiandike watu permanent. Kama watu wa Bomet. Unawezaje kuandika watu kuwa permanent na Wakenya wamekuwa mingi sana? Iko na degree, huwezi chukua watu wenu wakati unaenda una confirm. Kwa sababu unajua hapo mbele naweza rudi ama hapana.
Na ushauri yako ni gani kwa vijana?
Kitu mimi namwambia vijana tu tuanze kazi. Fanya kazi yeyote, hata 10,000 unaweza anza kazi. Ni lack of knowledge only. Naweza anza kitu kidogo, kesho Mungu anainua wewe. Kesho yuko juu. Na uvumilie, usikule, usiharibu. Vumilia tu. Only 2 years, 3 years wewe iko juu. Unaanza kuomba loan. Hata Mungu anaweza kujitokeza tu kutusaidia wewe. Mount Kenya. Gachagua ni ndugu yetu. Kila mtu ni ndugu yetu. Lazima tuungane bwana, tuangalie wa Kenya. Angalia wa Kenya kwanza. Tushirikiane. Kama umeshaoja uongozi, we vumilia tu, tunyamaze. Kila kitu iko mwisho. Kitu tunataka ni ushirikiano tu. Amani. Kama iko na amani, Wakenya wanatembea mzuri na anafanya biashara bwana. Analala mzuri. Kama mtu mmoja tu usihangaishe watu wengi sana. Kama unajua kukimbia. Ujua iko wengine hata hajui kukimbia, wakina mama, watoto, lazima uangalie kwanza nyuma. Usifanye maneno ambayo sio mzuri.
Sawa, wewe binafsi umeweza kupongeza Raila kuungana na Ruto. Ilhali Wakenya wengi walikuwa wanataka Raila akianguka pale AUC, pale AU Ethiopia, aje aungane na wananchi ili aweze kuwatetea. Unaona kama ni jambo nzuri ambalo Raila amefanya?
Hiyo ni mzuri, si Wakenya wako salama na hakuna maneno mingi alisuka chini. Hakuna moto sana iko juu. Tunaomba tu viongozi yote ambao kuanzia MCA yote kuungana pamoja, tusungue, tuungane kuwa kitu moja na tuchunge nchi yetu.